Watanzania, Watanzania, Watanzania amkeni. Watanganyika jamani amkeni. Watanganyika amkeni. Huu ndio wakati wa kutoka na kuingia barabarani. Naomba mnielewe, huu ndio wakati wa kutoka na kuingia barabarani. Usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa ndio wakati wa kutoka na kuingia barabarani. Idi tukute barabarani. Nawaambia hivyo kwa sababu sasa hivi kila mtu ana msiba. Bodaboda wana msiba, wamachinga wana msiba. Sikilizeni niwaambie wananchi, sikilizeni niwaambie. Hakuna muujiza wowote wa sisi kuokoka kwenye hili. Tutoke tuingie barabarani. Tuingie barabarani jamani. Usiku wa kuamkia Ijumaa. Idi itukute tukiwa tumeikomboa nchi. Ndugu zanguni, tukiendelea kuwachekea hawa, tukiendelea kumchekea huyu Samia, atatuumiza kuliko tunavyodhani. Sasa hivi ameshatuona sisi ni maboya. Mmemsikia anachokiongea kuhusu kodi. Hiyo kodi anayoiongea sio kodi, ni anatafuta njia ya kumuumiza, kumkamua huyu Mtanzania. Pikipiki, watu wa bodaboda mmepewa jina kubwa la uongo na nyinyi mmelikubali, eti afisa msafirishaji. Afisa usafirishaji? Ni lini hiyo serikali iliwahi kukuthamini hata kusema milioni 5 hii hapa kachukue, umetoka kutoka kwenye pikipiki kachukue bajaji? Ni lini? Hivyo vimikopo vyao mnavyopata vilaki mbili mbili hivyo, mnakaa kikundi, mnateseka, mnatumia pesa nyingi, unatoa zaidi ya 700,000, mnaenda kuambulia milioni 2 kikundi kizima. Tutoke barabarani, tutoke jamani. Oho, shauri zenu. Kama mnahisi kuna mtu atatoka huko atakuja kuwasaidia kuikomboa hii nchi, kama ndio mnavyohisi wa kuikomboa nchi ni mimi na wewe. Ndugu zangu, ni tutoke. Tutoke kesho. Hakuna haja ya kuanza kukaa tunapanga maandamano mwezi mzima. Tunapanga maandamano miezi 6. At the end of the day, hawa mbwa wanatuona sisi kama mapoyo, sisi kama wajinga. Jamani tutoke. Tutoke. Usiku wa kuamkia Idi tutoke. Kesho, kesho ndugu zangu, ni kesho usiku wa kuamkia Idi. Sasa hivi tunafanya maandamano kama ambush. Tunaingia barabarani. Endelea tu kuogopa ndugu yangu. Watoto wako na watoto wao watakuja kuwa watumwa wa watoto wa hawa watawala hawa wanaotutesa leo. Oh, shauri yenu. Tutoke barabarani. Maandamano makubwa nchi nzima. Kila mtu atoke. Mulilo, naona umetoka huko, tumekuswitch. Sasa sikiza nikwambie Mulilo, usicheze na kitu kinaitwa hiari. Mtu ambaye anajitoa kwa akili zake, anajitoa kwa kila kitu, akijua kabisa kuna hatari mbele yake, alafu bado akatimiza dhamira yake, akapanga kutimiza dhamira yake. Achana kabisa na huyo mtu. Mulilo, mnataka muendelee kutuchezea danadana mpaka lini? Tumesema tunatoka sisi. Idi tutakwenda kulia Ikulu. Idi tutalia Ikulu. Alafu sasa wewe ndio unatoka unakataza watu wasisherehekee Idi. Wasisherehekee Idi. Kwa nini wasisherehekee? Tunasherehekea Idi, lakini tutaenda kusherehekea Idi bungeni au Ikulu, na Mungu atusimamie. Mmetufanya sisi ni wajinga, ni watumwa kwa muda mrefu. Sikiza nikwambie Mulilo, hicho kibesi hicho. Yaani wewe mpaka unaongea hivyo, ushahongwa na kuhongwa na kuhongwa na huyu muuaji. Sisi wenzako tunaongea haya, hata kula hatujala. Sasa usicheze na mtu mwenye njaa. Mulilo, usicheze na mtu mwenye njaa. Mtu mwenye njaa ambaye anajua kabisa aliyeninyima chakula ni fulani, anayesababisha nisile ni fulani. Alo, Mulilo. Hey, oh my God. Kuna siku utajuta. Mulilo, tunakuhakikishia kwamba sisi tunatoka. Tunatoka. Jamani, msitubane bane. Msitubane bane. Huyo Samia aliko anasema hakuna mtu anayetaka kuingia njiani. Samia, sisi tutaandamana, ukiweza utuue wote. Sisi tunaandamana. Yaani wa mkoani tumesharudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuandamana. Kwa dhati kabisa naomba niwape pole wakazi wa Arusha. Jamani, watu wa Arusha wanapitia mateso makali ya ardhi. Ndugu zanguni, mtu unakaa chini unashindwa kuelewa. Kwani Huu uongozi kazi yake ni nini? Huu uongozi unafanya mambo hakuna mtu anayewafuatilia. Watu wa Arusha wanateseka kwenye ardhi. Yaani Arusha mtu anaweza akaamua uwanja wangu unawauzia watu 10 na hakuna mtu ambaye anamuhoji, na utateseka mahakamani mpaka ugive up. Kamishna wa Arusha sasa hivi hakutakiwa kuwepo pale. Kamishna wa ardhi Arusha sasa hivi ninavyoongea hakutakiwa kuwepo Arusha, kwa sababu madudu yanayoendelea Wizara ya Ardhi Arusha. Mtu anakusikiliza, anakuongelesha, anakuhadithia, machozi anakutoka. Arusha. Migogoro ya ardhi haitatuliwi huku chini. Yaani mtu unaamua tu kwamba lile shamba ni la Kibiki, ni kweli, lakini mimi ninakwenda ninasema la kwangu from nowhere. Na ninapewa muda, nitamzungusha Kibiki, wakati mwingine mpaka anazeeka anakufa, hajapata haki yake. Kwani shida ni nini? Yaani mnajua kabisa kwamba lile shamba ni la Cecilia, mnafahamu. Lakini Jeni amejifanya ni la kwake. Mnajua, lakini mwisho wa siku mnanizungusha mimi, mnanizungusha mpaka miaka inakwenda. Arusha kuna madudu mengi sana. Wizara ya Ardhi Arusha. Arusha. Migogoro ya ardhi Arusha miaka na miaka sasa hivi. Na kila kamishna wa ardhi anayefika Arusha ni kama vile anaambiwa kwamba pita humu. Stori ya Mary watu wanaijua sana. Yule binti ambaye baba yake alipotaka kuuza eneo lake, yule shahidi alimgeuka na akasema kwamba hili eneo ni la kwangu. Can you imagine? Eneo ni la kwake, kuna dokumenti zote, ameshajenga na nyumba pale, lakini yule shahidi kaamua. Na sio shahidi, watu wa serikali wamemfuata yule shahidi na wakampamp. Wanamwambia yule mzee, tukupe milioni 80, shamba lenye thamani ya milioni 3. Ndipo Sakina pale. Kamishna wa ardhi amekagua na akagundua kwamba hili shamba ni la huyu mzee, lakini hajataka kumpa hati. Mzee wa watu ana miaka 80 na kitu. Anaumia, anateseka mpaka sasa hivi ni mgonjwa, lakini hasaidiwi. Kamishna wa ardhi yupo ofisini. Baraza la ardhi, si ndio mahakama ya ardhi sijui huko. Watu wanapitia mateso, watu wanaumia. Imagine nimejichanga changa mimi, nimenunua kiwanja changu kwamba nijenge. Nafika hatua ya kujenga, anakuja mtu from nowhere. Mnajilizisha kabisa kwamba hii ni haki ni ya kwangu, lakini hamnipi. Wananchi ambao mnawatengenezea maumivu makali namna hii, mwisho wa siku wajivunie kuwa na serikali. Serikali ambayo haijali lolote kuhusu mwananchi. Kwenye migogoro ya ardhi hawa watu wa serikali wanahusika kwa 70%. Ukishaona shamba lina mgogoro, eneo lolote ambalo wao wameona kwamba ni zuri, yani wameona kabisa hii point hii ni hot cake, wanajiingiza pale katikati. Basi tu kumnyima mtu haki. Arusha, kitu ambacho mnakifanya cha kuumiza wananchi mpaka wanajuta kununua ardhi mkoa wa Arusha, mnakosea sana, mnakosea mno. Kitu mnakifanya mnakosea. Sasa huu mgogoro utaenda mpaka siku labda waziri mkuu aende ndo ataushughulikia, au siku labda nani apite pale ndo atashughulikia. Amuoni Chalamila anapambana kwenye mkoa, ni kiongozi hatujamchagua, ndio ni kiongozi alamu, yuko kwenye serikali alamu, lakini mwisho wa siku katika hii serikali alamu ambayo tupo, maisha lazima yaendelee. Lakini anapambana migogoro ya ardhi, anapambana nayo, anapambana nayo. Mkuu wa mkoa wa Arusha yeye Mungu nisije nikaongea vibaya nikakukufuru, ila mkuu wa mkoa wa Arusha hamna kitu pale. Pale hakuna kitu. Hakuna kitu pale. Anaacha kumsikiliza mwananchi, anawasikiliza hawa hawa matapeli hawa wasaidizi wake wanaomzunguka.
Alafu ukitaka kuonana na mkuu wa mkoa wa Arusha au mkuu wa wilaya, hawa wanajiita makatibu, wanaweka uzibe pale katikati, hakuna kumuona. Ukijaribu kucontact naye wanamjaza uongo, naye anasikiliza tu kama zuzu, naye anasikiliza. Imagine mkuu wa mkoa anakuambia usifanyeje, anakuambia usikuze mambo. Yaani mimi haki yangu naambiwa nisikuze mambo. Tuna safari ndefu sana sana, tuna safari ndefu sana. Kipindi hiki ambacho tunapambana na hii serikali ya Lamu, katika ualamu wake wahakikishe kwamba huyu mwananchi hajutii kuzaliwa Tanzania katika haki yake. Yaani unajua haki ni ya kwangu no matter what, basi niendelee kukua na haki yangu, nisijute mimi kuwa na haki yangu ndani ya nchi yangu. Sijui kama tunaelewana. Wizara ya Ardhi, angalieni mkoa wa Arusha, maumivu wanayowapitia watu wa Arusha ni makali, na ni wajanja wajanja, waongo waongo, ni yani ni matapeli matapeli. Wanasheria mawakili wa Arusha ni matapeli tapeli hatari. Nilikuwa namsikiliza yule aliyekuwa anaongea kuhusu yule mzungu, yani anakaa na kupangia point ni kama kweli, kumbe hamna lolote. Ni sawa na serikali ya CCM ikikaa inavyopangilia pointi zake, ukiwasikiliza unaweza ukasema ni kweli, kumbe ni drama tu. Wanakuja kwenye screen kuwadanganya wananchi na kudanganya dunia. Badilikeni. Tunateswa na uchumi mgumu wa Tanzania, tunateswa na mali zetu wenyewe ambazo tumezitafuta kwa shida. Hii inaumiza, inaumiza sana sana. Kiongozi ni kuchuja mambo ya kuongea na ya kusikiliza. Sasa kitu ambacho anakifanya Mwigulu sasa hivi ni kitu cha ajabu sana. Yaani mtu anapoanza tu kuongea ni lazima akusome kwamba hicho kitu unachokisikiliza unastahili. Imagine mpaka mtu anafika mahali anasema eti alikuwa anajinyaa anajikojolea mume wangu. Ule ni udhalilishaji ambao yeye ameruhusu utokee mbele ya macho yake. Sasa unapokuwa kiongozi, kuna wakati kuna vitu vingine unakataza tena kwa kukemea. Huwezi ukajiita kiongozi ukatengeneza mazingira ya mtu kudhalilishwa mbele yako, alafu unacheka cheka. Wewe Mwigulu, wewe ni gani wewe? Yaani mwanaume mwenzio anadhalilishwa mbele yako, anatamkiwa maneno magumu na makali kama yale, hata kama alikuwa na makosa bado haukupaswa kutoa nafasi yule baba kuendelea kudhalilishwa, na ulipaswa ukemee. Sasa kadri unavyozidi kuendelea, yale malalamiko ambayo watu wanakuletea, yani ni upuuzi upuuzi tu. Kuna stories wanakupa usuluhishe story, yani kesi ambayo alitakiwa aisuluhishe balozi, mjumbe wa nyumba kumi, ndio unapewa wewe sasa uisuluhishe. Vitu vingine unajidhalilisha nani Mwigulu, unajidhalilisha. Msinishangae jamani, kwa sababu jana ilikuwa siku ya Magufuli, so nimeongea sana stories zinazomuhusu Mwigulu. Unajidhalilisha. Yaani unajua kiongozi ni lazima hata wale unaowaongoza yani waone sababu ya kuchuja vya kuongea na wewe, waogope kuongea ujinga mbele yako. Sasa yani shida kuelewa. Alafu vitu vya msingi unakatisha watu wasiongee, lakini vitu vya kipumbavu unatoa muda mwingi kusikiliza. Mwanaume mwenzako anadhalilishwa mbele yako, unatoa muda yule mama kuendelea kumdhalilisha yule baba. Can you imagine? Unajua ni jeraha kiasi gani umemtengenezea yule baba? Unajua hawezi kupona. Wewe ndo ulikuwa wa kumponya pale. Mazingira kama yale, mimi sio kiongozi mkubwa, lakini mazingira kama yale mimi nisingeyaruhusu, na ningetengeneza mazingira yule mwanamke kujua kwamba huyu ni mwanaume anapaswa kuheshimiwa no matter what. Nisingeruhusu ule ujinga, na ningehakikisha kwamba ninamponya yule baba mbele ya halaiki. Iko hivi, mtu anapoumizwa mbele ya halaiki anatakiwa kuponywa pale. Huwezi ukaja kumponya nyuma ya pazia, hakuna uponyaji. Ulipaswa wakemee kwanza wale, haijalishi yule ni mume wake yule, hata kama ni sio mume wake, ni mzazi mwenzie, lazima amuheshimu, lazima heshima iwepo. Unaruhusuje mwanaume mwenzako anadhalilishwa kiasi kile, unakaa unacheka ulichokichokwa kinakuchekesha kwenye ile story ni kitu gani? Mwigulu unazingua sana.
Sana. Unazingua. Alafu wewe unajikuta kama vile unafanya vitu vya maana. Wanaokuzunguka hawakuambii ukweli. Lakini for serious unazingua. Unafanya vitu vya kipuuzi sana. Embu kuna zile kesi ambazo unatakiwa wewe kuzisikiliza. Embu jitengenezee heshima yako binafsi. Vikesi kama vile kweli kesi sijui mume anajikojolea, mume anajinyea. Hivi kweli unakaa unasikiliza, una pay attention. Alafu unatoa muda mrefu una relax, unacheka cheka tu pale, unacheka cheka. Hivi unajua kwamba unaweza kukamtengenezea mtu shida, depression ambayo inaweza ikamla ikammaliza siku hiyo hiyo. Kwamba yule baba yani ange mwenye moyo mwepesi anatoka pale anaenda anakufa, unajua. Mimi nashindwa kuelewa. Yani sijui mmechagua hii serikali haramu mmechaguanaje? Nashindwaga kuelewa. Kwa sababu hata kama ni akili jamani, mbona nyingine zinatakiwa, yani ni akili ndogo tu inatakiwa itumike? Mbona ni akili ndogo tu inatakiwa itumike? Yaani jisikia vibaya. Vibaya. Kwa kweli kitendo kile mimi sikukipenda hata kidogo, sikupenda. Kitendo cha mwanaume kudhalilishwa vile mimi sikupenda. Sikupenda kabisa. Na aliyetengeneza mazingira mtu kudhalilishwa ni wewe Mwigulu. Usifanye hivyo. Wafundishe wa chini yako namna ya kudili na matatizo ya wananchi. Kazi yao ni nini? Wanakula mshahara wa nini? Wako hapo kwa sababu gani? Kesi ambayo mwenyekiti wa mtaa itakiwa isuluhishe, eti inasuluhisha na waziri mkuu. Na mmekaa mnakenua, mnapiga makofi. Mnapiga makofi kitu gani? Mnapiga makofi kwa serikali yenu kushindwa kuarrange mfumo wa uongozi? Au mnachoshangilia nyinyi ni nini? Kabisa unatoka Magufuli unaanza kujisifia Mwigulu hapo. Unajisifia kwamba eti na wewe umesuluhisha. Migogoro gani ya kipumbavu ile ambayo mjumbe wa nyumba kumi ndio haipaswi kuisuluhisha? Hebu tumia akili. Tumia akili. Unadhalilisha. Yaani viatu hivyo ulivyovivaa ni vikubwa, havikutoshi. Alafu sasa sijui kama unajua kwamba havikutoshi. Hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo Mwigulu. Mwigulu unazingua. Unazingua. Kila ambacho unataka kukitengeneza unashindwa kukitengeneza na hakitokuwa kwa sababu hautumii akili.
Asante sana. Huo ni mwanadada ambaye anajulikana kama Cecil ambaye amekuwa akipigania sana haki ya wananchi nchini Tanzania. Kama unaweza kumbuka tarehe 29, yeye ni baadhi tu ya wale wanadada ambao walikuwa pale kwenye frontline wakihakikisha kwamba wametetea haki wanyonge. Yaani ni mmoja wa wale ambao waliingia pale kwenye maandamano, na mavideo zake pia ziliweza kutrend akiwa pale kwenye maandamano akipigania nchi yake. So sasa hivi ameibua tetesi ama taarifa, amekuja na taarifa mpya akizungumzia jinsi pale hapo nchini Tanzania jinsi watu wanaumia, yani ardhi, kuna wale ambao wananyang'anywa, na ameweza kuzungumza mambo mengi jinsi ulivyomsikiza akizungumza kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi, akiwarai tu wananchi waweze kujitokeza ili waweze kupigania nchi yao ama haki yao. So ni hayo tu ambayo ameweza kuzungumzia. Sijui una maoni gani kuhusiana alichozungumzia huyu mwanadada. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia jioni njema. Asante sana kwa wakati wako na ukuwe na siku njema. Asante sana.